Ni wikendi nyingine, mtizamaji wa Mbayu TV, karibu sana katika YouTube chaneli yetu leo hii, ikiwa ni tarehe 25 ya mwezi Januari mwaka 2025. Nipo hapa kukujuza taarifa ya kimichezo ambayo inamhusu Max Nzengeli Mpia, bila kuwasahau Simba Sports Club, ambapo taarifa inaeleza kwamba mabosi wa Simba wameonyesha hawatanii baada ya kumvutia waya kiungo kutoka Guinea anayechezea kikosi cha CS Sfaxien ya Tunisia. Safari hii imegeukia Yanga ikipiga hesabu ya kuibomoa Simba inayoongoza msimamo wa ligi kuu bara katika msimu wa 2024-2025. Imeonyesha nia ya kutaka kumsajili mchezaji huyo ikiwa ndio wawakilishi pekee wa Tanzania waliosalia hadi sasa baada ya Yanga kutolewa katika ligi ya mabingwa katika hatua ya makundi. Hao wamedaiwa kuibipu Yanga. Simba imeibipu Yanga baada ya kudaiwa imebisha hodi kwa management ya kiungo mshambuliaji wa timu hiyo Max Nzengeli Mpia kwa nia ya kutaka kumsajili kwa ajili ya msimu ujao wa mashindano wa 2025-2026. Maxi aliyeanza kurejea uwanjani kutoka kuwa majeruhi, inaelezwa mkataba alionao na Yanga unamalizika mwisho mwa msimu huu, na jambo hilo limewafanya mabosi wa Simba kuamua kutesti zali la kuanza kumfuatilia kupitia management inayomsimamia ili kujua pia kama wanaweza kuanza kutekeleza pendekezo la kocha Fadlu Davids ambaye yeye amemhitaji mchezaji huyo ambaye anakipiga katika kikosi cha wananchi Yanga. Inadaiwa kocha Fadlu Davids amemfuatilia Maxi aliyesajiliwa na Yanga msimu uliopita kwa kusaini mkataba wa miaka miwili unaomalizika baada ya duru ya pili la msimu huu wa 2024-2025 kuisha, na kupendekeza kama inawezekana avutwe Msimbazi fasta akaliamshe goma huko katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Licha ya kuelezwa tayari Yanga nao imeanza mazungumzo na mchezaji huyu, mmoja wa wachezaji ambao akiwepo uwanjani utamuona. Walikuwa watu wanasema N'Golo Kante is everywhere, but mimi nikaja nikasema Max Nzengeli Mpia is everywhere. Ni hii tafsiri inamaanisha aina ya wachezaji ambao ni wanakuwa wana intensity kubwa sana akiwa uwanjani. Unamkuta ana spirit kubwa sana akiwa uwanjani, kama ambavyo Pep anakuambia kwamba ukiwa una moyo wa kiuchezaji basi utakimbia sana uwanjani. Basi Max Nzengeli Mpia ana moyo wa kiuchezaji, anakimbia sana uwanjani mchezaji huyu. Ukimshuhudia akiwa anacheza uwanjani utamkuta kila mazingira ambapo pana mpira basi yeye huwa anajitahidi kuhakikisha kwamba anakuwa eneo husika kwa ajili ya kwenda kutia pressure, mwisho wa siku kuona kama namna gani timu yake inaweza kwenda kufaidika na kupora mipira, kitu ambacho kimekuwa kikiwasaidia sana Yanga pindi akiwepo. Na ndio maana kipindi kocha Miguel Gamondi yupo katika kikosi cha Yanga tulishuhudia mchezaji huyu akiwa anapata nafasi mara nyingi zaidi, na hadi ikawa inaonekana kwamba Yanga bila Max Nzengeli Mpia haiwezi ikawa ni timu yenye hatari uwanjani kutokana na namna yake ya uchezaji. Na aina mchezaji ambaye akiwa uwanjani utamjua tu, aina mchezaji ambaye akiwepo uwanjani utamuona tu, kwa sababu huwa ana karakta za kupambana, huwa ana karakta za kuonekana kila mahali ambapo mpira unakuwa upo. So kama Simba Sports watampata mchezaji huyu, no doubt kwamba atakuwa amepata moja ya sajili bora zaidi, kwa sababu tumeshamshuhudia na uzoefu na ligi hii, lakini pia ameshacheza ligi hii kwa mafanikio, bila kusahau mashindano ya kimataifa. Ameshacheza kwa mafanikio makubwa akicheza ligi ya mabingwa robo finali msimu uliopita, lakini msimu huu timu yake imeweza kufika katika hatua ya makundi, lakini itakuwa ni pigo kwa kikosi cha Yanga endapo atampoteza mchezaji huyu, mmoja ya wachezaji bora zaidi ambao Yanga wamewahi kuwepo nao ni Max Nzengeli Mpia. Ameonyesha kitu hicho, na ndio sababu nakuta licha ya majeraha ambayo amekuwa akimkabili msimu huu, uongozi wa Yanga wanaamini kwamba bado mchezaji huyu ana uwezo wa kuwaofa kitu, na ndio maana unakuta wanapambania kuweza kumsaini. Bwana, taarifa hii itakuwaje mwisho wake? Sisi tupo tayari kujuza. Kisha kwamba una subscribe YouTube channel ya Mbayu TV, lakini pia usisahau kulike, kucomment na kushare.
Taarifa zote ambazo sisi tunakupatia pale Instagram, utufuate huko, tunapatikana kwa jina la Mbayu TV na langu jina ni T David Edward. Pale katika mtandao wa Instagram huko ukurasa wangu unapatikana kwa jina la Real David Edward, bila kusahau ukurasa wangu X zamani Twitter, huko ni David Sanga.